Naomba nijitambulishe kwenu. Mimi naitwa Bwana Paul Makonda, meneja mradi wa mkoa wa Dar es Salaam, na huyu ndio msaidizi wangu, meneja mradi msaidizi. Kwa kipindi cha takriban ya mwezi mmoja huu wa 9 kuingia wa 10, tutakuwa tunafuatilia miradi yote tulionayo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Leo tupo kwenye ile eneo tofauti na jana, tulikuwa kwenye wilaya ya Ilala, leo tuko Kinondoni na tumeanza na soko letu la Magomeni. Tutapita kuangalia ujenzi wa Mtong'ombe, tutapita kuangalia kata zetu mbili ambazo zinajengwa barabara, tutapita kuangalia na masoko mengine akiwepo na Mburahati. Lengo tu ni kuangalia kile tulichopewa kama taarifa kwenye mkutano wetu wa tarehe 25 kama ni sahihi na kile kinachoendelea site. Sababu ni vyema tukakompea hizi taarifa. Taarifa tuliyopokea kwenye makaratasi na maelezo tuliyopata kwa wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi na mamea kama vinafanana na kile kinachofanyika site. Kwa hiyo soko letu linaenda vizuri na mambo matatu ambayo tumeyaona hapa tumewapa nafasi ya kuyarekebisha. La kwanza, lazima wakae na wafanyabiashara wa soko ili kuhakikisha kwamba soko linavyojengwa kuanzia vizimba, mfanyabiashara mdogo mdogo wa mboga mboga, mfanyabiashara wa samaki anakaa wapi. Haya ni mambo muhimu yafanyike mapema ili tusije tukaingia gharama ya kubomoa bomoa na kuweka kizimba hapa, toa, weka hapa, toa, weka hapa, toa. Manake wakae wakubaliane watumiaji wa soko, kwa maana wafanyabiashara wadogo wadogo na wataalamu wetu kwa maana ya wajenzi kupitia mshauri wa mradi, lakini pia ndugu zetu wa manispaa ya Kinondoni, wakisha synchronize hizo taarifa waweze kwenda kwa kasi kubwa na kukamilisha ujenzi. Jengo hili lina gharama ya bilioni 8.9 na kwa mujibu wa mkataba walikuwa wanakabidhi mwakani, mwaka kesho, mwaka 2010, mwaka 2020. Nimewaambia wakabidhi mwezi wa 12 2019. Maana yake wakati tunakabidhi Vingunguti eneo letu la machinjio, ndio tarehe hiyo hiyo tunakabidhi na jengo la soko la Magomeni. Hakuna haja ya kuvuka mwaka wakati hawa wameshaanza tangu mwezi wa pili mwaka 2019, wanaweza kukamilisha mwezi wa 12 mwaka 2019. Hawana sababu ya kuvuka kwenda mwaka mwingine. Wana Kinondoni na wana Magomeni hawana soko, wakati wenzao wanajenga ndani ya miezi mitatu na kukamilisha machinjio yetu makubwa. Lakini jambo la tatu, tumeona swala la parking, sehemu ya kuingiza na kupakua mzigo, na yenyewe tumewaelekeza kuhakikisha kwamba wanakubaliana ili kila mzigo unaokuja hapa uweze kuingia na kupakuliwa na watu wafanye biashara bila kuwa na bughudha yoyote ile, kwa sababu kuna maeneo mengine masoko yanakuwa designed lakini wanapata changamoto wapi waingize, wapi wapakue mzigo, na mwisho wa siku wanaleta msongamano kwenye barabara. Kumbukeni hapa ni Magomeni na tuko karibia na barabara ya mwendo kasi. Sasa tusingependa magari yanayobeba mizigo ya kuja kushusha huku ndani yamekaa kwenye barabara yetu ya mwendo kasi.